Marekebisho ya sheria ya serikali wanasema wanataka kuwa na share asilimia 16. Sasa nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anahitimisha atueleze hii asilimia 16 imetuchukua na sisi wachimbaji wadogo ama ni kwa ajili ya makampuni ya kigeni? Ni kama tumechukuliwa na sisi. Mimi sijawahi kuona hata ukienda Dubai, ukienda China, serikali haingii kisa kwa wazao, inaingia kwa wageni. Kwa hiyo muangalie mtakapokuwa mnataka kuingia kwetu wachimbaji wadogo kwa asilimia 16, ni sawa na kwamba mnataka kutufuta wachimbaji wakubwa peke yake. Kwa hiyo ushauri wangu nilikuwa nadhani hii sheria tutunge, lakini kwa wawekezaji wageni, sio wazawa. La pili kuhusiana na ile kodi ya asilimia 6, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba sana na wabunge wenzetu mtusaidie sisi wenzetu tunaotoka kwenye machimbo. Utakapochukua asilimia 6 ya kodi, tunaomba sana asilimia 1 angalau ibaki maeneo yanakochimbwa yale madini, kwa sababu ukisema tupate 0.3% peke yake haisaidii. Na sisi wengine tunaokaa kwenye machimbo tumekuwa tukilalamika kwamba tuna migodi mikubwa lakini mji ni mchafu. Sasa mkituachia ile asilimia 1 angalau na sisi tutakuwa na mipango mikubwa ambayo tutaipanga kuendesha halmashauri yetu sisi wenyewe. Na nilikuwa naomba na wabunge wengine, haya yalifanyika Mtwara, yanafanyika Ngorongoro, wala sio kitu cha ajabu. Mjifunze mlifanyaje Ngorongoro. Ngorongoro wanapewa chakula, wanalipwa, wanasomeshewa watoto, na sisi tunaotoka kwenye machimbo tunaomba hiyo wewe serikali iweze kutufanyia hiyo. Lakini lingine, swala la sheria hii kifungu cha 10 wanasema kuanzia tarehe 20 madini yote hayatasafirishwa bila kuchakatwa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, Tanzania hatuna refinery na leo ni tarehe 3, manake bado tuna siku 17. Ukisema kuanzia tarehe 20 tusisafirishe, kwa wenzetu wale wachimbaji wakubwa kama GGM, Acacia na wengine, wao wana mitaji, sio shida kwenda kununua refinery. Refinery moja ya hali ya chini ni dola milioni 2. Kwa sisi wachimbaji wadogo pengine mpaka mwanze kuzungumza na mabenki na mikopo mengine itatuchukua zaidi ya miezi 3, mnafahamu taratibu, mpaka hata miezi 6. Kwa nilikuwa nadhani kwa wachimbaji wadogo hii sheria isitubane. Hatukatai kulipa kodi, lakini serikali iangalie kama nyinyi mnajenga hiyo refinery mtuambie. Lakini ukisema tarehe 20 tusisafirishe, maana yake kuanzia kesho tusichimbe na tusiwashe hiyo mitambo midogo midogo inayozalisha. Kwa sababu mitaji tulionayo tunapochimba siku 2 tunauza, tunapata hela za kulipa madeni na kulipa wafanyakazi. Kwa nilikuwa naomba uliangalie hilo. Tulipokuwa tunafanya kazi za kibajeti kwenye halmashauri, migodi yote ilikuwa haishiriki kwenye bajeti. Sasa ulivyopitisha hii sheria, tunashukuru kwamba sasa tutashiriki nao kwenye bajeti. Hata yale tutakayokuwa tunayapanga tukiwapa wafanye 1 2 3 litakuwa ni la kimkataba na waziri anasaini na sisi tutawadai kama wadau. Lakini lingine nilikuwa na shauri waziri kuomba ushawishi wa bunge, hilo nimeshalisema. Nilikuwa nasema hawa wenzetu hawaeleweki. Na ninaangalia huko naona wengi sana wasomi rafiki zangu, na kushukuru mchungaji umesogea chini ili usikie vizuri kule usikii. Wengine wote wakiongea dakika 2 wanakimbia tusiwajibu. Hapa tunazungumzia mswada wa madini. Mtu msomi, mwalimu ameshaenda kantini. Mtu msomi kabisa na masters yake ya sheria, baadaye ukawa mshauri. Tunazungumza mswada wa madini, ananyanyuka anazungumzia TV. Hivi ndugu zangu, mimi ni washauri tu kwamba Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, sisi wanyonge na watu tunaotaka mabadiliko ya hii nchi, hakuna mtu analalamika. Na hata hawa jaribuni kufanya mikutano kwenye majimbo yenu, watu hawako na nyinyi. Yaani ni kakundi kenu tu mnapiga kelele. Nyinyi mtu anapigana, unasimama hapa unaomba ile miswada, zile taarifa za tume tuletewe ume. Kwani tume imeshakamilisha kazi yake? Si bado kuna majadiliano? Amepokea taarifa ya tume, anafanya majadiliano, tutalipwa. Halafu tunaweza kuja kujadili, ameshakamilisha kazi yake. Humu hamna mtu aliyegundua swala la makinikia. Nishasema hii swala la rais, tukae kimya amalize kazi yake.